Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Can I talk to you there behind them?
Naweza kuzungumza na wewe hapa nyuma?
There, my son there. This one, I think Eric. Yeah, because when you're praying here, I saw
Kwa sababu nilipokuwa naomba hapa nimeona wanawake wawili.
two women. One is white, but I'm seeing this one is still studying
Mmoja ni mweupe, naona huyo anaendelea kusoma, yuko chuoni.
he's in university. I don't know where.
Sijui ni wapi.
Yes, I don't know where.
Sijui wapi.
But she's a woman, white.
Lakini mwanamke ambaye ni mweupe ni mzuri sana.
But she's very beautiful. Yes, and I'm seeing another one.
Na namuona mwingine tena,
She's not white. She's just kind of like a black.
sio mweupe, ni kama mweusi hivi.
Yes, I saw them holding the knife.
Nimeona wakiwa wameshikilia kisu.
So they will come to you like a friend
Watakujia kama marafiki
because they want to destroy what is inside of you.
kwa sababu wanataka kuharibu kilichoko ndani yako.
You have a very great future.
Una hatima kubwa sana,
Even now or tomorrow, don't involve yourself in any relationship.
hata leo au kesho. Usijihusishe kwenye mahusiano ya aina yoyote.
This is a place you're falling down is.
Hapo ndipo ambapo anguko lako lilipo.
You should not involve yourself in relationship.
Usijihusishe kabisa kwenye mahusiano.
Any relationship, don't involve.
Kwenye mahusiano yoyote usijihusishe.
You are still a young, you see a young boy.
Bado wewe ni kijana mdogo sana.
Very young boy.
Kijana mdogo sana.
So all relationship is foolish.
Mahusiano yote kwako ni ya kipuuzi tu kwa umri wako.
At your age, I think you know what I'm saying, right?
Nafikiri unanielewa ninachosema.
At your age, me and you, we understand, right?
Mimi na wewe tunaelewana.
You understand? So I don't go deep, right?
Kwa hiyo sitaki niende ndani sana.
Yes. So any relationship at your age is foolish.
Mahusiano yoyote kwa umri wako ni upumbavu tu.
Unless you want it to destroy your future.
Labda tu kama unataka kuharibu hatima yako.
Some other, they are coming the way of friends,
Wengine wanakuja tu kama marafiki
asking help.
wakiomba msaada.
Yes. And I saw there are some people maybe, so this is a group, I think the group, school group, I don't know.
Ni kundi la shule naliona.
I see school group, like there are some people you discuss something there.
Kuna watu ambao huwa mnajadili kitu fulani.
Are you hearing me? So be careful.
Kwa hiyo uwe makini sana.
Don't involve in relationship.
Usijihusishe kabisa kwenye mahusiano.
Because I saw two people.
Kwa sababu naona watu wawili ni wazuri mno, lakini wameshikilia visu.
They are very beautiful, but they hold the knife when you are praying. And God is said, I must tell you, your future is very bright, but don't enter relationship.
Ulipokuwa unaomba, Mungu akaniambia lazima nikwambie hatima yako ni kubwa, ni nzuri sana, lakini usiingie kwenye mahusiano.
You are still young, very young boy, very young boy.
Bado wewe ni mdogo, kijana mdogo sana, kijana mdogo sana.
Are you hearing me? Very young boy. If you want to see your life, hold Jesus, trust Him.
Ukitaka kuyaona maisha yako, shikilia Yesu, mwamini.
At God's time, everything is beautiful.
Kwa wakati wa Mungu basi kila kitu ni chema.
Not now, not 2 years, not 3 years, not 4 years, not 6 years.
Sio sasa, sio miaka miwili, sio miaka mitatu, sio miaka minne, sio miaka sita.
So, take this.
Kwa hiyo chukua hii,
Are you hearing me? Yes, take this.
chukua hili, chukua hili,
Take this seriously. Are you hearing me? It will help you.
ili itakusaidia.
Otherwise, no woman will marry
Vinginevyo hakuna mwanamke utakayemuoa ambaye utakaa naye,
you will stay with. Are you hearing me? Focus. Focus. Even though that idea in your mind, there's no kind of that thing. You know what I'm saying, right? You know what I'm saying?
ingawa pia hauna hilo wazo kwa sasa.
Are you hearing me? You don't have. Now you are focusing in, make sure you are making your life become better.
Hauna. Sasa unapambana kuhakikisha maisha yako yanakuwa mazuri.
You have some strategies and your plans. You have some plans hidden.
Una mikakati na mipango, una mipango yako ya siri sana,
You just you set up and other things because you have something that you believe.
unaiweka na kuweka vitu sawa, kwa sababu kuna kitu ambacho unakiamini.
But I want to tell you one thing.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
Focus on those things and put your faith in God.
Elekeza nguvu kwenye mambo haya na muamini Mungu.
Don't be deceived.
Usidanganyike.
Don't be deceived.
Usidanganyike.
Are you hearing me? Don't be deceived.
Usidanganyike.
Yes, I count years.
Nimehesabu miaka.
I count years.
Nimehesabu miaka.
So be careful.
Kwa hiyo uwe makini sana.
Be careful.
Uwe makini.
Yeah, because there are some things inside you.
Kwa sababu kuna kitu kiko ndani yako.
It's very good.
Ni kizuri sana.
But devil is against it.
Lakini shetani yuko kinyume na kitu hicho.
Are you hearing me? If you cannot protect at your age
Usipokilinda hicho kitu kwa umri ulionao,
and destroy, if devil will destroy now, just know one thing.
shetani akikiharibu sasa, fahamu kitu kimoja.
To go back in the position, it's very hard.
Kurudi tena kwenye nafasi ni kitu kigumu sana.
Because I saw it.
Kwa sababu nimeona hivi.
I saw it.
Nimeona hivi.
I saw. Me and you, we understand each other.
Mimi na wewe tunaelewana.
So I want to go deep.
Sitaki nizame sana.
But what I saw, your future is very bright.
Lakini nimeiona hatima yako ni njema sana.
Very bright future.
Ni hatima nzuri sana.
Okay, that's it.
Ndivyo ilivyo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.